E bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Producer Buguza. Mtaani nafahamika kama Buguza ndo DJ, na kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia Buguza ndo DJ. Facebook, Instagram, TikTok, kasoro huku YouTube ndo natumia Buguza kwa sababu hii ni account yangu natumia pia kama msanii. Maanake huku natumia jina la kiusanii Buguza. Leo nimekuja hapa kuelekeza jinsi ya kurekodi beat ya singeli kwa kutumia VirtualDJ, lakini pia jinsi ya kuingizia vinanda kwenye beat ya singeli kwa kupitia VirtualDj. Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza hapa tunaingia katika VirtualDj yetu hii hapa VirtualDj. Tunakuja swala la kwanza katika setting. Setting ni huku hapa. Tunaenda kwenye setting imradi tuiseti beat yetu tuiandike jina gani na inarekodi vipi. Swala la kwanza ni hapa kwenye e master, itakiwa kukaa hapa kwenye mic, inatakiwa ikae kwenye master. Hivi vingine nitaelekeza siku nyingine, au kwa ambaye hajui itabidi atume comment hapo chini, kuna kitu mimi bwana sijui, nielekeze jinsi hiyo hiyo, nitajibu comment yake kwa kupitia nini video, yani kipindi kingine. Lakini hapa leo nitaelekeza ni vizuri rekodi hapa kwenye master, unarekodi kitu cha kwenye VirtualDj. Hapa kwenye mic unarekodi kwenye mic pamoja na nini na VirtualDj. Maana yake mtu hata unaweza ukarekodi huku mtu anaimba, lakini hapa tunarekodi sisi beat tu kwa kutumia VirtualDj. Maana yake hata mic ikiwa on, vocal haifanyaje? Haingii. Alafu ni vizuri beat ukaja ukaweka wave, kwa sababu kuna ile kurushiana, bwana nitumie beat WhatsApp, unataka nirekodi huku. Maana yake ukiweka beat MP3 ukamtengenezea afu ukamtumia beat inapungua quality. Maana yake ili tupate kitu quality itabidi uweke wave, na hata pia ukimtumia na kushauri mtumie kwa njia ya document. Maana yake quality inakuwa inaenda ile, na hata kama itapungua itapungua kidogo. Auto start hapa, auto start ukibonyeza mfano kama hapa auto start, alafu na play hapa auto start ina start. Auto start maana yake hapa irekodi hapa mpaka uplay wewe kitu kwenye deki. Umeona kuplay hivi. Umeona? Hii ndo maana auto start. Alafu hii hapa ambayo neno ili ukitoa tiki hapa kwenye auto start, ukiitoa maana yake hapa wewe unaweza kurekodi. Ukistart rekodi tu hapa, maana yake moja kwa moja beat inafanyaje? Inarekodi. Yaani hapa nikistart tu, umeona namba chini zinatembea hizi na MB hapa juu unachokirekodi kina MB ngapi? Maana yake hapa mimi naweza kurekodi kwanza beat yangu hata kwa kutumia nini? Kinanda. Mfano mimi bwana beat yangu nataka nianze na kinanda. Umeona? Umeona? Usisahau kusubscribe hapo juu kwenye channel yetu ya YouTube. Na wale ambao wageni, kama unafuatilia kipindi hiki kwenye TikTok au Facebook au Instagram au sehemu nyingine yoyote, basi full video iko YouTube. Buguza, producer Buguza, andika Buguza, utakutana na vipindi na nyimbo zangu pia vile vile. Kwa hiyo hapa tunaanza sisi beat yetu. Sisi hatutaki kuanza na nini? Na kinanda. Beat yetu sisi tunataka tuianze na beat juu huku, nataka tuanze na hii. Umeona? Na uwezo ukaanza na hii bila pale juu kutia nini? Kutia tiki. Unaweza pia ukaanza na hii ukamute hizi bass na hizi mid zote ukamute hapa, bass mid tweeter zote, yani ukamute, alafu ukaplay beat ukaanza na kinanda. Kwa maana yake lakini wewe lazima umeanza kuanza na E. Kwa hiyo sisi tunachotaka, tunataka tu tuanze na beat yetu ya juu. Tunaenda kwenye rekodi, tunaandika beat yetu. Niliandika pa beat singeli. Na hii kwa nini nimeandika hizi namba? Hizi namba jamani ni tempo, ili usimpe shida producer kwenye kurekodi. Manake beat yetu pale ina tempo 165.3 tumeandika hapa. Kwa hiyo producer hata ukimtumia hii beat anajua kabisa hii beat kaipiga kwenye tempo 165.3. Kwa hiyo akiweka kule inakuwa inamsaidia kwenye kufanya mixing, kuset reverb na delay. Tunaendelea. Nisha set hapa beat na start na play beat. Tunarekodi beat yetu jamani. Hiyo ni grid hiyo. Nimeanza na mzuka. Nimetoa bass kwenye beat. Napiga string, kinanda cha string.
Yaani sasa hapo tumeelewana, biti yetu tushairekodi ya singeli.